Siku zote safari ya mafanikio sio safari rahisi. Tumeona matajiri wakubwa wakiwaambia vijana bana, amna kitu rahisi, ili siku moja uje ufanikiwe lazima upambane. Ni BarMotors, wakati napiga story na Liwalo hapa, Nyox Ali amesema kuwa since day one ulivyokuwa unaanza kabisa, ni unaanza bike ya kwanza mpaka leo bike zimekuwa nyingi hapa. Ni moja pia vijana ambao ulikuwa uko nao, vijana wako wanakusaidia baadhi ya vitu pia. Ningependa kufahamu kidogo ili lina ukweli gani, lakini pia safari ya mafanikio mpaka kufikia hapa ulipofika kulikuwa kuna ugumu gani?
Kitu cha kwanza kabisa, yani Mungu yukogi mbele, sio sisi tunamwekaga Mungu mbele. Kwa hiyo mdogo wangu bana Liwale na Liwe, huyu nyoka kwanza kuanzia leo ni anaitwa Liwale Liwalo, Iko hivyo sasa.
Liwalo na liwe.
Dogo bana si anaelewa mazingira, mimi nimetoka kwenye bike, kwa ile kipindi na aso ile misele ya itikali na nini, ndio ile kipindi nimejuana na Nyoksali kwamba bwana mdogo mjomba, si unajua. Kwa hiyo anajua aso yangu nilikotokea na baadhi ya misele yangu ilikuwa nikifuataga mabike hata Moshi au nimeenda Sanawari wapi tunakutana, mdogo wangu twende hivi. Kwa hiyo hasoli yangu mdogo wangu anaijua, yani wote wanaelewa, ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa pamoja, tunakutana. Ukiona ana changamoto lazima niangalie mdogo wangu inakuaje, na namuelekeza siku zote, imani ndio inakupo. Kuna vitu ambavyo nimemuelekezaga vingi anaelewa, na ndio maana yuko hivi. Kwa hiyo vijana wote waendelee kuwa tu ni gani, kuheshimu maelekezo ya Mungu alivyotuelekeza kwamba respect na imani ndio kila kitu.
Lakini amefukuzwa kwenye lile kundi la wadudu ambalo alikuwa yupo. Una lipi labda la kuwashauri wadogo zako kama?
Mi ushauri wangu kwa mdogo wangu, kitu cha kwanza kabisa nitakuwa washukuru wale ambao wamemfukuza, kwa sababu mtu akikufukuza kwanza waga amekupiga teke. Kwa hiyo mipango ya Mungu ni mengi, aendelee kumshukuru Mungu na kuamini kwamba itakuwa, kwa sababu kwanza udogo bado hajatafuta, kwanza ndo anaanza sasa, ni kitu gani anaanya? Kukubali tu mazingira, atakuwa mbali baada ya muda. Kwa sababu najua dogo anaelewaga maelekezo. Mi ukiniamini mimi maelekezo yangu ukinikubali, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkono wa Mungu, sababu mimi naamini. Unaona yule mzee mpana pale Mwamposa, mi nimeamini sana kupitia yeye, ndio maana unaona hii BarMotors kutoka kwenye too ile moja. Nyoksali alikuwa anaijua hiyo too, mimi nikiwa napiga misele yangu, brother, tunakula vibe, niko na bike moja na mpaka sasa hivi anaona mashine, mimi sijui hata hesabu na bike ngapi. Namshukuru Mungu na naendelea kuomba zaidi, na nitakuwa mbali, nitaonyesha mfano kwamba ni vipi natakiwa watu waishi maisha gani, lakini kikubwa ni kuamini na kumwomba Mungu na kufanya kazi. Sio unaomba Mungu alafu umekaa tu, unaomba Mungu kwa unapiga misele lile jambo ambalo unaliomba litokee, au sio? Kwa hiyo iko hivyo. Mdogo wangu ana kwere na ataendelea kuwa baridi, aendelee kuheshimu watu na kubaliana na matokeo. Vitu kama hivi ni vidogo tu.
Ni kwa nini uliamini zaidi kwenye mafuta ya Mwamposa?
Imenitokea vingi kwa sababu nikiangalia kitu cha mara ya kwanza kabisa, mi nikiwa muuni sana, nakula bangi, nakula kila kitu. Kwa hiyo nikaja nikaumiaga bana mguu. Sasa ile kuumia mguu ilinipa nafasi ya kutulia bomani. Alafu nikiwa na mwanamke wangu akiwa na mtoto mchanga, alafu mimi mwenyewe nimeumia. Sasa katika ile kufuatilia kuangalia angalia TV, nikaona watu wanapona, watu wanaponywa, nani Mwamposa? Maana ni really, basi tutafute hiyo mafuta. Mara nikasikia kipindi hiyo Mwamposa anakuja Arusha, anakuja, kabidi nimwambie mama tunaenda kuona hii mazingira inakuaje. Kwa hiyo tumefika pale tukasikiliza mjomba anavyotupa maelekezo namna ya kutumia mafuta, maji na kuamini. Mambo yalianzia hapo. Kila ninachosema bana leo hiyo hivi ndivyo inavyokuwa, na kuna mengi zaidi ambayo nimesemaga itakuwa hivi, bado yamefichwa, ila yataonekana baada ya muda. Kwa hiyo watu waendelee kuamini sana. Mwamposa ni mtu ambao Amenyoka, ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo hapa BarMotors si ni mkono wa Mungu.
Hujaona labda kama brother anatakiwa utoe ushauri labda ya madogo waungane pamoja warudi kufanya kazi pamoja?
Ndo kinachotakiwa. Mimi hapa Itown mimi sikubaliki kundi lolote livunjike. Ndio maana hata ile majuzi kati tumezungumzia ndugu zangu akina Buda akina Mopali kwamba waishije. Sasa hata hii mambo iliyotokea kwa wao ni yale yale. Kwa hiyo tu wazingatie itifaki. Waangalie mbele, wasiangalie mambo ya kitotototo kwamba wewe nenda itakuwa hivi. Ukivunja kitu ndio umevunja. Utakaa kivyako na ule ataishi kivyako, riziki zinaweza zikapungua. Kwa watu wanapokuwa pamoja mambo yanaongezeka. Si wenyewe hapa ofisini tuko kama 11. Na maana tukibaki wawili kuna kitu kitaenda. Na tunatarajia tu hata 400. Mambo ndio yataenda vizuri.
Baada ya kutoa ujumbe ule kwa wadogo zako wa Udan Gang, Mopale alishaondoka of course, lakini pamoja na wale wengine waliobaki, ningependa kufahamu watu wanatoa komenti gani, umepokea simu gani kulingana na ule ushauri uliotoa bana, inabidi mrudi mfanye kazi pamoja.
Watu kwanza, maraia wamekubali sana ndani ya mkoa na nje paka ng'ambo kwamba BarMotors tumeona ile interview umeongea kitu kizuri sana kwamba wale wadogo zako wawe pamoja. Hata na wao pia naongea nao, wao wenyewe wanasema bana tutakuwa pamoja, lakini tunajua mazingira yanakuwaje, lakini wale hawana kweli, watakuwa pamoja ndani ya muda mfupi.
Mpaka sasa umeshazungumza na nani?
Nazungumza nao wote kwa sababu wote mimi sibaguagi kwamba yule yuko hivi, kwa hiyo nazungumza nao wote. Naamini watakuwa pamoja baada ya muda mfupi.
Kwa hiyo wamekubali watarudisha kundi.
Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi.
Sana sana Mopali ndiye aliondoka na yeye pia amekubali kuwa atarudi Udan Gang.
Kutokana na mazungumzo jinsi tunavyozungumza, mi naamini atakuwa pamoja na kina Buda na Kidaya. Watakuwa pamoja.
E bana, huyu ni BarMotors, mshikaji anasemaga kuwa yeye anaga mchele wa kukaanga. Sasa neno la mwisho kabisa kwa wote ambao inabidi waje wajipatie sasa mabaki kutoka BarMotors, magari na vitu vingine kama hivyo.
Nataka watu wafike BarMotors, mchele hatuna, watu wasikae na hela. Hela zinaungua jomba. Kwa hiyo watu wasikae na hela na biashara zetu zimenyoka. Bango hilo hapo, unaona magari ni mengi, kamera haioni, lakini upande wa nyuma kuna magari ya kutosha. Karibuni sana BarMotors.
Oya, mimi nimemaliza na BarMotors. Jamaa nakuambia anaga mchele wa kukaanga. Kama unahitaji bike, unahitaji gari, hakikisha pia unacheki naye pia kwenye mitandao ya kijamii kote anapatikana kama BarMotors. Magari yake pamoja na pikipiki anazouza ni bora zaidi, hakikisha unacheki naye. Mimi naitwa Deco B.